Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika madaraja yaliyopo nchini mwetu Tanzania yote huvuka bure isipokuwa daraja la Kigamboni, na NSSF ilikusudia daraja hilo kutumika bure mara baada ya marejesho. Swali langu, je, ni lini serikali sasa itasitisha tozo la kupita daraja la Kigamboni ili liweze kutumika kama ilivyo madaraja ya Mkapa, Kilombero, Ruvu, Wami na mengineyo? Swali langu la pili, kuna adha kubwa ya usafiri kwa wananchi wa Kigamboni, hususan mabasi ya daladala. Daladala ili livuke unalipa 7,000, ikivuka mara 10 ni 70,000. Kwa hiyo wamiliki wa madaladala huona haina haja kupeleka ruti ya Kigamboni Machinga Complex, na wananchi unapata adha sana usafiri. Je, serikali haioni haja sasa kutafuta vyanzo vingine ili kuweza kulipia deni la NSSF watu wapite bure kuliko kufanya biashara, mara imekaa kibiashara zaidi kuliko huduma?
Asante. Majibu kwa swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mavunde.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu naomba kujibu maswali ya Mheshimiwa Zainab Amiri Mndolwa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaomba najibu maswali yake yote kwa wakati mmoja kwa mpigo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza na swala la kwanza la kuhusiana na uwekezaji uliofanyika hapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tuieleweke kwamba daraja hili ni sehemu pia ya uwekezaji wa Shirika la Taifa la Hifadhi ya Jamii, na fedha iliyotumika kwa ajili ya uwekezaji huo ni fedha ya wanachama ambayo mwishoni pia ndio fedha hii huwa inatumika kwa ajili ya kwenda kulipia mafao kwa sababu ni sehemu ya uwekezaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ambacho nataka kusema tu ni kwamba shirika linategemea sana daraja hilo kwa ajili ya kupata kipato, na hatuwezi katika hali ya kawaida kufuta kabisa tozo na watu wakapita bure katika eneo hilo kwa sababu ni eneo la investment. Kwa hiyo nimwambie tu Mheshimiwa mbunge kwamba huu ni uwekezaji ambao unafanywa na shirika na hii ni michango ya wanachama ambao baadaye inarudi pia kwa ajili ya kulipia katika mafao mbalimbali. Na ukienda duniani kote, Mheshimiwa Mwenyekiti, utaratibu ndio uko hivi, kwa sababu hii ni sehemu ya uwekezaji, fedha lazima ipatikane kuja kulipia katika shughuli mbalimbali za shirika.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.